Mganga mkuu wa serikali Dr. Grace Magembe amewatoa hofu wananchi juu ya picha za mjongeo zilizosambaa mtandaoni zikimuonesha muuguzi na askari wakivutana katika hospitali ya halmashauri ya Kibondo, huku ikidaiwa askari kuvamia chumba cha kujifungulia, jambo ambalo amesema sio kweli na likiwa na nia ovu ya kuichonganisha serikali na wananchi. Dr. Magembe ametoa ufafanuzi huo leo Septemba 2 katika ofisi za wizara zilizopo mji wa serikali Mtumba jijini Dodoma, ambapo amesema mama huyo alifika hospitali hapo Agasti 28 na kupata huduma ya kujifungua kwa njia ya upasuaji siku hiyo hiyo majira ya saa 7 usiku, ambapo alipumzishwa tarehe 29 na tarehe 30 Agasti aliruhusiwa na anaendelea vizuri. Dr. Magembe amesema video hiyo ilisambaa ikiwa na maelezo kuwa muuguzi huyo alikuwa anamtoa mzazi kondo la nyuma, jambo ambalo sio kweli, kwani kondo la nyuma hutolewa kipindi cha kujifungua kwa njia ya kawaida au kwa njia ya upasuaji. Tukio hilo halikutokea katika chumba cha kujifungulia au cha upasuaji, bali ilikuwa ni odini.
Yaani hapa ni hospitali jamani, watu watapata pressure, watadondoka, achaneni. Sasa simwende tu taratibu jamani. Hapa ni hospitali bwana, hapa ni hospitali, acheni bwana ujinga, nendeni taratibu sasa.
Tumekutana hapa pamoja na wenzangu ili kuweza kutoa ufafanuzi wa jambo ambalo linaonekana kidogo limezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii na maeneo mengine. Na ufafanuzi huu ni muhimu kwa sababu kumekuwa na maswali mengi kuliko majibu. Na swala hili ni kuhusiana na video mjongeo inaitwa au clip ambayo imekuwa inaruka inaonyesha kwamba kuna muuguzi anafanyiwa fujo au anafanyiwa au anakuwa harassed na mlinzi wakati yeye alikuwa akimzalisha mama labor ward. Sasa baada tu ya kuona tukio hilo juzi, waziri mwenye dhamana ya afya Jenista Mhagama alitoa maelekezo haraka sana swala hilo kufanyiwa kazi. Na swala hilo tumelifanyia kazi Wizara ya Afya kwa kushirikiana na wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma pamoja na halmashauri ya Kibondo. Tumeshirikiana wote kwa pamoja kulifanyia kazi. Na kwa uchunguzi wa awali ambao ulifanyika kupitia mkoa pamoja na halmashauri, waliweza kutoa taarifa ya awali tarehe 31 mwezi wa 8, halmashauri ya wilaya ya Kibondo ilitoa taarifa ya ufafanuzi kwa umma kufuatia swala hilo. Taarifa hiyo mimi nina nakala hii hapa, na imetumwa kwenye mitandao mbalimbali ikiwemo tovuti mbalimbali za serikali. Kwa wale ambao wanahitaji taarifa hii, ipo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia iko kwenye tovuti za serikali ikiwemo tovuti ya Wizara ya Afya. Sasa nataka niweke wazi kitu kimoja. Kwanza, mama anapofanyiwa upasuaji kutoa mtoto, kwa maana ya kuchana hapa kwenye tumbo ili mtoto atoke, utoaji wa kondo la nyuma unapitia pale pale mtoto alipotolewa, pale alipochanwa mama. Utoaji wa kondo la nyuma haupitii ukeni kwa mama. Hilo nataka kwanza niliweke vizuri kabisa lieleweke. Kwa habari ya kwamba alikuwa anamtoa mama kondo la nyuma, sio kweli. Sio kweli. Kile kitu kimeleta taharuki. Hiyo ni kweli kabisa kwamba lile tukio lililotokea pale limeleta taharuki. Lakini si kweli kwamba mama alikuwa anatolewa kondo la nyuma. Yule muuguzi alikuwa kwenye kazi zake nyingine za kawaida. Na swala la kuvaa gloves kwenye huduma za afya ni swala la msingi. Watumishi wa afya tunavaa gloves hata kama ukiwa mhudumii mtu. Hapa tunapoongea mama na mtoto wanaendelea vizuri. Na hapa ninapoongea sasa hivi uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo mahojiano yanaendelea. Sasa niombe sisi kama wataalam, lakini pia wananchi kwa ujumla, kwa sasa tutulie, tusubiri uchunguzi uishe. Uchunguzi ukishaisha, taarifa itatoka. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwatoa hofu wananchi kwamba huduma zetu za afya ni nzuri, kina mama wanahudumiwa, na ndio maana nchi hii tumeweza kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi kutoka vifo 556 kwa kila vizazi hai 100,000 mpaka vifo 104.
Kwa kila vizazi hai 100,000. Asilimia 80 ni kwa sababu kazi inafanywa, watumishi wetu wako makini. Kwa hiyo isije ikatokea kwamba mtumishi mmoja basi ikaonekana kwamba ni sekta nzima imefanya vibaya. Hapana, huduma zinaendelea kama kawaida na huduma zetu ni nzuri na wananchi waendelee kuzitumia.